Hii seal, the government seal ambaye hao wabunge wanaongelea sasa hivi, sio ati hiyo government seal ilichukuliwa ikapelekwa kwa ofisi ya Head of Public Service. La, hiyo government seal walingoja Attorney General ametoka kwa ofisi, wakaenda usiku, wakafungua, wakabeba seal ya government. Yaani wanajiibia hata hao wenyewe, ati serikali inaibia serikali.
Kuna conversation imekuwa ikiendelea about public seal, ambapo kwa hii wiki mambo imekuwa ikiendelea, Wakenya wakiuliza hii public seal iko kwa mikono ya nani? Iko kwa ofisi ya Attorney General ama iko kwa ofisi ya Head of Public Service Felix Koskei? Iko wapi public seal? Ndiposa ilibidi waandishi wa habari wakaweza wakamuita ama wakamuuliza maswali yule msemaji wa serikali Issac Mwaura. Then wakawa wanamuuliza hii public seal iko wapi, iko kwa ofisi ya nani? Then Issac Mwaura alikuwa na haya ya kusema.
The head of public service is the number one public servant in this country, and he has the seal of the president.
A few moments later.
The public seal is actually under the custody of the Attorney General as per Article 9 of the Constitution. And if you look at the Office of the Attorney General Act, Clause 2 on definition of terms, it clearly states exactly that.
So umeona mpaka hata msemaji wa serikali Issac Mwaura yeye mwenyewe pia ajui public seal iko kwa ofisi gani, iko kwa ofisi ya Attorney General ama iko kwa ofisi ya Head of Public Service, iko wapi? Yeye mwenyewe pia ajui. Ndiposa sasa unaona mambo kama haya yametokea, ndiposa sasa tunataka tujiulize kiundani zaidi, hii public seal iko wapi? Ndiposa unaona gazeti ya Standard imekuwa iki protest sana kwa hii wiki, wakikuwa na haya maswali, unaona hiyo headline yao jinsi mnavyoona kwa screen hapo, headline yao vile imekuwa ikiuliza hii maswali. So tunataka tuweze kuangalia kiundani zaidi, tujue mbona serikali ya Kenya Kwanza inajichanganya hivi. Na kabla tuendelee zaidi, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe, na kuomba chukua muda wako subscribe, pia vile vile na kuomba uweze ku like hii video, na pia vile vile na kuomba uweze kuwatch hii video hadi mwisho, kwa sababu kuna mambo mazuri sitarajii uweze kuyakosa. So asante sana kwa hiyo like, na Mungu aweze kuwabariki. Tukiendelea sasa na kuendelea, inafaa government waweze ku make sure yule msemaji wa serikali awe ni professional, amesomea mambo ya communication, awe na hizo skills za communication, ndiposa tuta avoid mambo yote, hii mkanganyiko yote yenye tuko nayo. Ndiposa atakuwa yule msemaji mzuri wa serikali ni yule mwenye amegather information yote, akija kwa public yuko na information yote kwa kichwa chake, whether kwa kichwa chake ama through writing. Akikuja akitoa information about government, then yuko na information yote, ndio asije akajibu visivyo. Umeona sasa huyu Issac Mwaura kama leo aliongea, kesho yake akaita waandishi wa habari akabadilisha statement yake. Meaning Issac Mwaura ni yule kiongozi mwenye anaweza hawezi kuajibikia matamshi yake. Ni yule kiongozi mwenye ni kama aliitwa after kutoa hiyo information akaitwa akaambiwa, then sasa sikiza, nataka uende ukanushe ile taarifa yenye ulitoa, ukanushe. So Issac Mwaura si yule kiongozi mwenye anaweza simamia matamshi yake. So inafaa kuwe na professional kwa hii kazi, sio mwanasiasa kama Issac Mwaura mwenye ana play politics kwa everything, kwa sababu hii mambo ya public seal ni jambo la muhimu sana. Ukiona hii mambo ya public seal, nani Muturi, former IG Justine Muturi aliweza kuongelea hii mambo kwa interview wakati aliachishwa kazi hiyo, akaongelea mambo ya public seal. Akaweza kusema yeye alikuwa kwa ndege kwa airport, akaletewa document na wafanyikazi wa serikali, wakaletewa document aweze kusign ile mambo ya Adani, akaletewa kwa airport asign, akakataa, akasema mimi siwezi sign mpaka tufike kwa ofisi yangu nipitie hizo document nijue ziko sawa, then nitatia sahihi. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, then ni dhihirisho tosha kuwa William Ruto hapo ndio walianza kukosana na Muturi. Mambo yao ilianza, mvua ilianza kunyeshea hapo. Ndiposa William Ruto akaona the best way ni kutoa hii public seal kwa hiyo ofisi ya Attorney General, nilete kwa Head of Public Service. Hapo sasa ndio itakuwa ni njia mzuri ya mimi kufanya nini? Kufanya mambo yangu. Ndiposa unaona haya mambo yalienda. Na kujibu hilo swali, penye public seal iko hayuko kwa ofisi ya Attorney General. Hiyo public seal iko kwa ofisi ya nani? Ya Head of Public Service. Kwa sababu kulingana na hii maneno ilianza 2023 na wabunge waliweza ule majority leader aliweza kupeleka mswada bungeni. Alipopeleka mswada bungeni kule 2023, then wakaweza kubadilisha hiyo public seal itoke kwa ofisi ya Attorney General iende kwa ofisi ya Head of Public and Service. So hii public seal iko pale. So Issac Mwaura kuja kujichanganya pale ni kujaribu tu kufunikia maneno, but ukweli wa mambo iko kwa Head of Public Service, hiyo iko kule kulingana na ile mabadiliko yenye iliweza kufanyika na instrument zingine zenye zinahitajika zote zilitolewa zikapelekwa kule. So hata ukijaribu kuangalia hii nini yenye bill yenye Rais William Ruto alitia ikawa sheria, ukijaribu kuangalia hapa inaeleza kinaganaga kabisa penye public seal iko. Na sijui ni mbona Issac Mwaura alikuwa right mwanzoni akakuja akageuza maneno yake, matamshi yake. Pia vile vile ukijaribu kuangalia sasa hapa IG Dorcas Oduor, yeye yuko tu pale kwa hiyo ofisi, kwa sababu majukumu yake mazito zaidi ilikuwa ni kudeal na hii mambo ya public seal. But sasa saizi yeye amekuwa tu hivi hivi, yeye kazi yake itakuwa tu ni kwenda ku represent government kotini pale na makesi tosha, but kazi yake kubwa amenyang'anywa. Na unajua afadhali huyu afadhali IG at least tuko independent, but ukijaribu kuangalia mtu kama head of public service, huyu mtu ni appointee wa Rais William Ruto. Kumaanisha William Ruto atakuwa anamwambia ndio hii document, weka stamp ya Kenya hivi hivi, hizo madeal zote atakuwa anaweka. But kwa Attorney General at least yeye ataangalia kama imefuata sheria, imefuata katiba. But sasa huku hivi hakutakuwa na mambo kama hayo. Na ukijaribu ukiangalia kuna matamshi nani aliweza kuongea jana, huyu Cleophas Malala, hebu tumsikize.
Hii seal, the government seal ambaye hao wabunge wanaongelea sasa hivi, sio ati hiyo government seal ilichukuliwa ikapelekwa kwa ofisi ya Head of Public Service. La, hiyo government seal walingoja Attorney General ametoka kwa ofisi, wakaenda usiku, wakafungua, wakabeba seal ya government. Yaani wanajiibia hata hao wenyewe, ati serikali inaibia serikali. Hiyo seal sio Attorney General alibeba akapeleka kule, waliiba usiku kwa ofisi ya Attorney General. What kind of a government is this? Na kazi ya hiyo seal ni kuweka muhuri any agreement. Na mimi naunga mkono Mheshimiwa Mkunji kwa ile maneno umesema, enda bungeni, tunataka tujue hiyo seal imeweka rubber stamp mambo magani. Lakini mimi tayari nishaambiwa zile deals ambazo zimewekwa. Mumeona nyumba yetu, heritage yetu ya Bomas of Kenya, mnaijua? Sasa hivi wameshauzia Mtaki, amebomoa Bomas of Kenya yote, anajenga hoteli pale. Sasa hivi pita pale Lang'ata Road, 30,000 acres of Masai Mara imechukuliwa, wameweka muhuri. Mnajua ule mtu ambaye amechukua hizo shamba. Mkiona Ngong Forest wamekata miti yote, wamechukua karibu eka 30 hapo Ngong Forest, wanajenga hoteli ya kifahari, na mnajua mwenye hiyo hoteli. Juzi tulifanya maandamano, vijana wetu wakafa kwa sababu walikuwa wanataka kuuza ile airport. Rais akasema kwamba sawa, ameacha hata peana hiyo airport kwa Adani. Lakini ile kitu ambaye imefanyika, wameenda huko Dubai, wakachukua huyo huyo Muhindi Akaenda akarejesta kampuni kule Dubai. Sasa hivi nasikia next month wanaenda kupeana at airport yetu kwa mtu wa Dubai. Huyo sio mtu wa Dubai, huyo ni Adani. Na ndio maana walikuwa wanachukua hiyo seal. They are selling our country. Ukienda kule Western Region na Nyanza, last week mumeona wameuza viwanda zote za sukari. Nzoia Sugar Company imepeanwa kwa Muhindi. Mumias Sugar Factory imepeanwa kwa Muhindi. Muhoroni, Chemelil, Miwani, hatuna kiwanda hata moja imebaki kwa serikali. Na mnataka tunyamaze. Na wanapeana hizi vitu kwa miaka 30, 30 years.
Pia women rep wa Kirinyaga County alitia sauti yake kwa hii maneno yenye inaendelea, anaitwa Njeri Maina, na Njeri Maina aliweza kuposti kwa Facebook account yake, akaweza kusema, "From your question on the public seal, what is public seal? It is used to enter into agreement signed for or on behalf of Kenya." So anajaribu kuinterpret ama anajaribu kufanya nini? Anajaribu kueleza public seal ni nini, kwa sababu wengi wetu hatuwezi jua public seal ni nini, but yeye anajaribu kufafanua hapa tuweze kuelewa zaidi public seal ni nini. So public seal is used to enter into agreement signed for or behalf of Kenya. In layman's language, signature ya Wakenya. So kwa lugha rahisi hapa anasema hii ni signature ya Wakenya. Ndio kuwe na document yoyote yenye serikali imesign agreement between mtu binafsi ama shirika ama mataifa ama taifa lolote, hiyo agreement ndio waweke hiyo public seal ndio signature ya Wakenya. Stamp unaonanga kwa shule ama kwa shirika yoyote ama organization yoyote kunakuwa na rubber stamp yao. So kwa lugha ya urahisi, rubber stamp ya Kenya ndio ni hii inaitwa public seal. Ehe. Do you recall when in a interview former IG Justin Muturi indicated that he had declined to authenticated document without properly scrutinize them? Kama vile niliwaambia hiyo mambo, Muturi akiwa kwa airport Dubai akaletewa document assign, akakataa, akasema hapana, mpaka ascrutinize, apitie, aidurusu kwanza ndio aweke signature yake, asiweke tu mambo signature, asiweke tu signature hivi na ajui inaelezea nini. Then anaendelea hivi: "In the wrong hands and subject to misuse, the public seal will take loans on behalf of Kenyan people, sell or lease or transfer Kenyans asset into unfair trade agreement on behalf of Kenya." Umeelewa? So hii public seal ikiwa kwa mkono yenye ni wrong, then automatic hiyo inamaanisha then utapata tunaingia kwa maagreement zenye hatuelewi, kwa sababu unajua ikikuwa kwa ofisi ya IG, IG atapitia angalie imefikia threshold ya kisheria, imefuata sheria, imefuata katiba. But sasa ikiwa kwa public head of public service na si mwanasheria, then tunaona kwa sababu Attorney General lazima akuwe lawyer, akuwe ameunderstand sheria, ndiposa kikatiba mtu mwenye anafaa kuwa IG ama Attorney General then anafaa awe mwanasheria. So unaona William Ruto kutoa hii public seal kwa mwanasheria, kwa ofisi ya mwanasheria na kuipeleka kwa head of public service, na head of public service ni Felix Kosgei, mwandani wake, mtu wa kutoka kwa jamii yake. So anaendelea kusema hivi: It is implied in all the interviews, if you were paid close attention, that there was a fallout about the IG then being the custodian of public seal. Now make an informed interpretation. So kulingana naye anasema hapa, hii mambo ya public seal ndio ilifanya kukawa na mtafaruku na kutokuelewana kati ya ofisi ya IG Muturi hiyo wakati na President William Ruto. Yet custodian wa hii public seal ni kwa ofisi ya Attorney General. So ukijaribu kuangalia mambo kama haya, ndiposa unaona saizi William Ruto, ukiangalia mambo ya Ngong Forest sahii imeenda, ndio maana alitaka kutafuta hiyo public seal kwa sababu ya mambo ya Ngong. Mambo ya sugar factory kukodesha kwa miaka 30 ilikuwa inahitaji IG. Ndiposa waliiba hiyo public seal wakapeleka kwa bedroom ya State House. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo kama hii, ndio waweze ku lease hiyo factories. Mambo ya Karura Forest na madeals zingine zikiwemo za Adani kama itakuja tena. Madeals mingi ilibidi William Ruto aweze kuchukua hii public seal apeleke kwa bedroom ya State House. Ndiposa hizi deals watakuwa na hitaji na IG kuchangia ama watahitaji mchango wote wa ofisi ya IG, wakahamisha kule. Ndiposa utakuwa unaona tu kwa gazeti hiyo ilienda. Waliomba loan, walifanya nini, hivyo hivyo. Then IG kazi yake itakuwa kupresent kesi kotini kama kesi itatokea. Yeye atakuwa anaenda tu pale kama kikaragosi kutetea serikali. Yet mwenyewe hakuhusishwa, ajui hata hiyo mwelekeo hiyo maneno yote, but itabidi amebeba hiyo mzigo hata kama ajui. Ndiposa unaona Muturi alikuwa makini sana, angekubali kwa mambo kama hii ifanyike. Ndiposa ilibidi wamuondoe kwanza ndio hii mambo ifanyike. Na in fact hata IG mwenyewe, former IG Muturi aliweza kuwa against kwa hilo, but sasa angefanya nini? Ilibidi wakapitisha kimabavu. Na unakumbuka 2023 vile mambo ilikuwa hot, wakapitishia hapo. Ilibidi IG akaweza kufanya nini? Kuondolewa kwa hiyo ofisi kwa sababu ya kuzuia mambo kama hayo kuendelea, kwa sababu ya hizo deals, ku make deals hapa na pale. Unakumbuka Rigathi Gachagua aliweza kusema State House ni nyumba ya madeals. Ndipo hizi deals ndio waweze kuzifanikisha, ni lazima hiyo seal itoke kwa IG iende kwa bedroom, kwa State House, iende kwa bedroom ya State House. Ndipo hizo deals waweze kuzipiga vizuri, waweze kufanya mambo chini ya maji. Na hii ni hatari sana. Hii imeweka nchi ya Wakenya, imeweka nchi ya Kenya pahali penye ni hatari kabisa, kwa sababu ikifikia kwa point kama hii yenye sasa William Ruto ameamua atafuata sheria, ameamua kama ni deals sitaki yoyote akuje kwa njia yake, deals zipigwe tu vile anataka, mambo iende vile anataka, hahitaji mchango wote wa IG. Then Dorcas Oduor yuko taabani, yeye atakuwa tu pale kama kikaragosi, yuko tu pale kuitwa IG, kukula mshahara kama IG, kusoma gazeti pale, kupresent serikali kotini, but ile mambo ya muhimu yenye inafaa afanye amenyang'anywa hayo majukumu. Yet yeye ndio ni baadhi ya wale expert wenye ODM waliweza kumpeleka pale State House, kumpelekea Rais William Ruto awasaidie kazi. Na ukijaribu kuangalia mambo kama hii yenye Dorcas Oduor hana kazi, majukumu, ile jukumu la muhimu zaidi ndiye ameweza kunyang'anywa, wamepelekea Felix Koskei. Na unajua Felix Koskei ndio very powerful kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Yeye ndio ana roam roam tu pale State House. Yeye ndio ana advise William Ruto kwa mambo mengi sana. Yeye ndio advisor kuliko hata Attorney General, kuliko wale maadvisor wengine wa kikatiba. Felix Koskei, Itumbi, na yule nani Farouk Kibet, wao watu watatu ndio very powerful sana pale State House. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, Kenya tunaelekea wapi?